Namshukuru sana Mungu kwa sababu niseme nilikuwa na wakati mgumu sana.
Amen.
Kiufupi tu nilikuwa nasumbuliwa na pressure, lakini sijajua hii pressure imetokana na nini. Mwisho wa mwezi wa 12 tarehe 30 nilikuja hapa. Kabla sijaja nilimwambia mume wangu, bwana, ni kweli sehemu ambayo nilikuwepo nimetoka, nimekufuata, lakini mwelekeo na mwongozo bado sijauona. Akaniambia, kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia hapana, mateso nayopitia naona ni makubwa, alafu imani ambayo unasema nisimamie kuomba bado sijafikia. Akaniambia, wewe unatakaje? Nikamwambia hapana, mimi naomba niende kanisani. Akaniambia, nenda. Nikamwambia sawa. Nimekuja tarehe 30, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo nilikuwa nimeenda hospitali, nikapima, akaniambia nina pressure, natakiwa niende Mabwepande, waliniandikia transfer ya kwenda kule. Nikamwambia hapana, kwa nini niende kule? Nilipokuja hapa siku ya Jumapili nikamwambia Mungu, hizi dawa nilizopewa sio zangu. Atakaposimama tu mtumishi kusimama na kutamka tu neno likawa ni uponyaji kwangu, na nataka nikirudi hospitali tu nipokee majibu sahihi. Ni kweli muda wa maombi tumeombewa hapa, nimetoka naenda nyumbani. Kabla sijafika nyumbani nilikuwa na dadangu pale nyuma pale, Mama Samueli. Nikamwambia dada, tumefika maeneo ya nyumbani, mbona tumbo linakata, nataka niende chooni. Sikuingia ndani, nilienda tu direct chooni. Wakati najisaidia pale kile kitu, nafsi haikunituma kwenda pale kwenye sinki. Nikasema hapana, acha nitumie ndoo. Sasa najiuliza, natumia ndoo leo? Hapana. Kweli nimekaa kwenye ile ndoo, nasikia yani nilitoa kama maji maji mwanzoni, mwishoni nasikia kama kusukuma kitu. Nasukuma kile kitu, naangalia hivi, naona kama ni vipande vya nyama, naona kama ni chura. Nikamwambia dada, samahani, naomba uje uangalie hiki nilichokitoa, je, ni chura nao waona mimi au ni nyama? Dada akaniambia hivi, ni nyama au umekula nyama gani? Nikamwambia mimi sijala nyama yoyote zaidi ya kula chapati moja asubuhi na supu. Kaniambia hapana, hivi ni vipande vya nyama, ni nyama nyeusi, ilikuwa kama ina mafuta mafuta. Nikamwambia sasa mimi hapa hata sielewi nifanyaje. Akasema hivi, basi yawezekana ndio hivi ambavyo ulikuwa umelishwa. Nikamwambia haya sawa. Nimepiga simu kwa mume wangu, ananiambia kwa hiyo unahisi umelogwa? Nikamwambia kwa kweli kwa hapa naona nimefunguliwa mpaka sasa hivi sina ya kuongea zaidi, kwa sababu nilichokitoa nahisi mwili wangu umeshakuwa vizuri. Akaniambia endelea kwenda kanisani bwana, chukua na watoto wako nenda. Nikamwambia haya sawa. Kweli kuna siku ambazo alinipangia akaniambia baada ya siku 5 nirudi tena. Nimeenda siku ya Alhamisi, napima ile pressure, ananiambia mbona hamna kitu chochote?
Pigia Yesu makofi namna hiyo. Ongeza makofi hayatoshi. Haleluya.
Nikaambia asante, asante Mungu. Hivi ni majibu unayopokea? Akaniambia hamna tatizo lolote. Nani alikuandikia uende huko? Nikamwambia kuna dokta ambaye nilikutana naye akaniambia natakiwa niende kule. Akaniambia hapana, hauna tatizo hilo. Kweli nilikaa. Mwisho wa mwezi huu nao nimeenda kwa ajili tena ya kliniki. Kabla sijaenda kwenye kliniki nilikuwa naumwa. Nikaenda tena pale hospitali, wakaniambiaje? Kwani wewe mbona daftari hili linaonyesha unatakiwa uende Mabwepande, unang'ang'ania nini hapa? Nikasema hapana, hili tena nalo ni jaribu, lakini natakiwa nilishinde. Nikakaa nikasema ngoja niende nijikaze hivyo hivyo. Akaniambia dada, rudi, unatakiwa uende ukaripoti kule, ila piga ultrasound, baada ya hapo peleka kule ulikotakiwa kwenda kutibiwa. Nikaambia sawa, hamna shida. Nilimpigia simu mchungaji, nikamwambia mchungaji, mbona na hili tena limekuja hivi? Akaniambia uamini tu, hilo ni jaribu, utashinda. Kama umeshinda yale, kwa nini na hili ushindwe? Nikamwambia sawa. Nimeenda kliniki siku ya Jumatatu, ilikuwa ni mwisho wa mwezi huu. Kabla sijaenda Jumapili, nikamwambia baba, naomba niombee tu anipokee kwa sababu nilivyoagizwa sijavitenda. Kaniambia hamna shida, nenda kama ulivyoamini itakuwa. Nimeenda nikiwa na dadangu pale. Wale wote ambao walikuwa wamenihudumia mwanzoni na Nikataa, wakaniambia sitakiwi pale. Walikuja wapya, kile kipimo cha pressure kimetupwa. Nikaambiwa, dada, mbona wewe ni mzima, hauna tatizo lolote na majibu yako yapo vizuri, rudi tena tarehe fulani. Acha na hivyo vingine kusikiliza, sio kila kitu anayekushauri nenda sehemu fulani basi unaenda. Amini Mungu anatenda. Nikasema nashukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa tayari siko sawa. Yani kwanza nilikuwa nikisikia majibu yao naona nakata tamaa. Nikirudi nyumbani mume wangu aliniambia, utajua mwenyewe kwa sababu umeshaamini. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi majibu yangu yapo okay, na kila sehemu yoyote nitakayotaka kwenda najipa 100% kwa sababu vile vyote ambavyo nilikuwa nimeambiwa havipo tena. Nashukuru sana Mungu.
Pigia makofi tena namna hiyo, haleluya. Ongeza makofi. Hebu Mungu na akutunze na akulinde katika jina la Yesu. Amen. Dada, mama anasema aliziona nyama nyama kwenye ndoo ambazo mama wakati ameenda kujisaidia zilitoka. Amen. Akapicha anko kapiga eti anauliza kapicha. Amen. Ehe, na hospitalini alipoambiwa afaulishwe aende hospitali kubwa, na wewe ulienda naye, wakampokea. Hebu mchapieni Yesu makofi. Unajifunza kitu hapa eh? Amina eh? Kila kitu kwanza kimbia church, upigwe fire, alafu mimi sikatai hospitali na sikatai huduma za hospitali. Ukitoka hapo nenda sasa kule. Amina. Kuna muda madaktari wanatumika na hawajui. Sema amina. Nizime maiki. Wangapi